Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Ya bwana, tumelango uko safi kabisa, nami pia Mr. Chapo TZ niko safi kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Ya bwana, weekend ya nyuma hapa kama sikosei wiki mbili nyuma ama wiki moja nyuma, mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa akiwa na timu yake nzima ya Konde Gang akiwa pamoja na DJ wake namzungumzia DJ7 Worldwide, walifika katika maeneo yale ya Kenya katika mji mkuu nazungumzia Nairobi. Nafahamu kwamba alifanya show kubwa sana maeneo yale pale, nazungumzia Eldoret. Hii ni show ambayo mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa alipata mashabiki wengi sana katika nchi ile pale ya Kenya, na show ilikuwa moja kati ya show ambazo zilileta umaarufu mkubwa sana kwa mtu mzima Konde Boy, na ni show ambazo zimezungumziwa sana sana katika nchi ile pale ya Kenya. Sasa siku hii hapa ya leo kuna taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa moja kwa moja inatoka katika timu nzima ya Konde Gang, lakini pia vile vile taarifa hii hapa itahusisha timu nzima ya WCB. Bwana, tunafahamu kwamba kila msanii ana ile signature yake, yani ana ile utaratibu wake, akifanya hicho kitu moja kwa moja utajua kwamba huyu ni msanii anatokea katika record label hipi. Tunafahamu kwamba mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz yeye huwa ana saini yake. Tunafahamu kwamba mtu mzima naye Alikiba na saini yake kwamba moja kwa moja akisema yo utajua huyu ni Alikiba, lakini pia vile vile Konde Boy na yeye pia ana saini yake. Tunafahamu kwamba moja kwa moja kwa upande mzima wa Konde Boy bwana, yeye ukisikia basi huyo ni Konde Boy na vitu kama hivyo, lakini pia vile vile katika wasanii hao wakubwa watatu, yani Alikiba, Diamond na mtu mzima Harmonize, kuna vile vionjo ambavyo wanakuwa wanavitumia katika nyimbo zao ambazo wanazitoa kila siku na kila wakati. Tunafahamu kwamba mtu mzima bwana Chibudi, namzungumzia hapa Diamondplatnumz, mkurugenzi wa record label ile ya WCB, kuna nyimbo aliimba lakini pia vile vile akatia kionjo cha kwamba Simba we wanna pale. Nadhani unakuwa ushanipata hiyo ni nyimbo gani, lakini pia vile ushajua huyo ni nani. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba hiyo ni kitu ambacho alikianzisha mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Sasa moja kwa moja bwana mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameamua kupita na hiyo signature ya mtu mzima Diamondplatnumz Chibudi Chibude. Yeye akatoa pale Simba akaeka Konde kwenye show ile ya Eldoret, nazungumzia kule Kenya. Mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa bwana alitumia kionjo hicho na akasema kwamba Konde we wanna pale, akiwa anawaambia mashabiki wake kwamba waseme hivyo ili mradi na yeye aweze kudondosha mawe na aweze kutoa mabalaa mazito katika stage hili pale ya Eldoret. Bwana, show ilikuwa ni show kali sana kama unaweza kuona video hiyo ikimuonyesha Harmonize akiwa anajiandaa na timu yake nzima Konde Gang pamoja na DJ7 wakiwa wamepanda private jet na kufika katika nchi ile pale ya Kenya salama wasalimini. Bwana, signature hiyo imezua taharuki kubwa na watu wamekuwa wakizungumza sana katika mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje msanii mkubwa kama huyu na hususani ana bifu kubwa sana na msanii mwenzie ambaye Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Inawezekana vipi Harmonize akatumia signature za mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz? Bwana, ukipita katika upande mzima wa Instagram katika akaunti mama kabisa ya mtu mzima Konde Boy Harmonize, utagundua katika upande mzima wa Insta story ameshare video hiyo hapo na ameweka kipande hicho tu ikionyesha wazi kabisa kwamba yupo stejini, lakini pia vile mashabiki wakiwa wanaimba hivyo kwamba Konde we wanna pale, lakini tunafahamu kwamba hiyo ni signature ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Maana mjadala umekuwa ni mzito sana, yani ukipita katika picha tofauti tofauti za Instagram mjadala umekuwa ni mzito kweli, yani watu tofauti tofauti wamekuwa wakitoa maoni yao na mawazo yao kuhusu swala hili hapa la mtu mzima Konde Boy kupita na signature ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz katika show zake. Tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana ana show nyingi katika mwezi huu hapa wa 12. Tunafahamu kwamba alifanya show kubwa katika visiwa vile vya Zanzibar.
Na utafahamu kwamba show yake hiyo ilipata mgeni mkubwa sana sana na adui yake mkubwa sana sana, nazungumzia hapa Sallam SK akiwa ni meneja wa timu nzima ile ya WCB, na akaweza kufika kabisa ama kuhudhuria katika show ya mtu mzima Konde Boy Harmonize katika visiwa vile vya Zanzibar. Lakini ukiachana show hiyo ya Zanzibar, alifanya show nyingine katika nchi ile ya Kenya, lakini pia vile katika nchi nzima ya Tanzania anatarajia kufanya show siku ya tarehe 25 mwezi huu hapa 12, nazungumzia siku ya Krismasi, yani siku ya Krismasi, mtu mzima Konde Boy akiwa timu yake nzima ya Konde Gang utaweza kukiwasha katika jiji hili la Dar es Salaam katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, yani mambo yamekuwa ni mengi mno. Yani bwana, Wanaswahili wanasema kwamba kikulacho kingoni mwako na hakuna marefu yasiokuwa na insha, ikimaanisha kwamba inasemekana zile za chini chini kwamba Sallam SK bwana, namzungumzia hapa mmoja kati ya meneja wa timu nzima ile ya WCB, inaonyesha wazi sasa hivi maelewano yake yeye pamoja na timu yake nzima ya WCB hayako sawa, na ndio maana akaweza kuonekana katika show ile ya mtu mzima Konde Boy Harmonize katika visiwa vile vya Zanzibar. Inavyosemekana zaidi kwamba mtu mzima Konde Boy bwana ana ushikaji mzuri sana, anasema vizuri sana na mtu mzima Sallam SK, na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha sponsor ama kusupport shows za mtu mzima Konde Boy kwa chini chini ama kwa siri siri, basi Sallam SK amekuwa ni mmoja wapo, amekuwa akifanya matangazo yale ya siri na yale ya ndani kabisa, kufanya show hizi za Harmonize ziweze kufanya vizuri na watu waweze kuwa wengi na mambo yaweze kuwa safi katika upande mzima wa Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Na ndio maana hata juzi kwenye birthday ya Zuchu hakuweza kuposti, lakini pia vile vile ukiangalia hata katika usafiri, katika upande mzima anaposafiri Diamond, basi sasa hivi Sallam SK amekuwa safiri pamoja na mtu mzima Chibu Diamondplatnumz. Watu wamekuwa wakiuliza maswali kwamba ni kwa nini imekuwa hivyo, labda kweli kwamba mtu mzima Sallam SK yuko karibu sana na mtu mzima Konde Boy Harmonize, labda anataka kuingia katika upande mzima ule wa kumanage timu nzima ile ya Konde Gang. Nikukumbushe tu kwamba tunafahamu kwamba sasa hivi Kajala na mtu mzima Harmonize wameshagombana, na Kajala alikuwa ni manager wa mtu mzima Konde Boy. Hivyo basi labda Kajala alivyoondoka Sallam SK tutakuja kulisi nafasi ya Kajala Frida kuwa meneja wa timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, hizo ni taarifa za chini chini ambazo ni taarifa ambazo ziko chini ya kapeti. Tunafanya uchunguzi, tutakuondosha hapa update kinakuonyesha wazi kwamba ni za kweli ama sio za kweli kuhusu haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini kubwa ni hilo hapo kwamba mtu mzima Konde Boy bwana ameimba ama ametumia signature ya mtu mzima Chibu D Diamondplatnumz kwamba Konde Wiwana pale katika show ile ya Eldoret nchini Kenya. Bwana, lako ni lipi? Maoni yako ni yapi? Dondosha kwenye comment section, lakini pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.